Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, Simion Simalenga, akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji iliyoko chini ya wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira RUWASA pamoja na mamlaka ya maji ya mji wa Bariadi BARUWASA. Hapa kwanza anapata taarifa ya utekelezaji wa baadhi ya miradi hiyo.
Mradi wa maji Matongo unatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 3180 katika kijiji cha Matongo. Kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mradi huu ni ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 50,000 juu ya mnara wa mita 12, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 10, uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba kuu na bomba za usambazaji maji yenye urefu wa mita 14,290. Hadi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi inayofanyika ni kazi ya ujenzi wa tenki ambao nimesema liko katika mita 12 na sasa liko katika hatua ya mita 6. Na kazi zingine hazijaanza kufanyika. Tunategemea kuanzia wiki ijayo wataanza na kazi ya kujenga vituo vya kuchotea maji. Hadi sasa hakuna malipo ambayo yamefanyika na utekelezaji uko asilimia 16.
Kwa hiyo kwa mradi huu tutaongeza wateja 6,100 na hivyo tutahudumia zaidi ya wateja 11,000 kupitia mradi huu ambao umekamilika. Katika visima ambavyo vinaleta maji katika hili tenki vina uwezo wa kuzalisha lita 588,000 kwa siku. Ni visima viwili. Na pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba tulijenga nyumba za pampu ambazo ziko 4 ambazo pia zimekamilika kwa asilimia 100. Na pia tumejenga njia kuu ya bomba rising main kutoka kwenye source kuja kwenye tenki ambayo pia imekamilika.
Mkuu huyo wa wilaya akaonyesha kukerwa na mkandarasi anayetekeleza mradi wa maji katika kijiji cha Matongo.
Tenki hili ni la lita 50 tu, lakini mpaka sasa hata haya matofali nikitazama haya ni janja janja haya. Inaonekana tu imebidi ifanyike haraka haraka kwa sababu huyu bwana mdogo anakuja hapa aone angalau kazi imefanyika. Tuelewane vizuri ndugu yangu na viongozi wenzangu, tuelewane vizuri kwenye swala la fedha za serikali. Yaani mimi nitakuwa mkali, yapo mambo tutazungumza, lakini kwa haya hapana. Na wewe umepewa mradi mwingine wa kutekeleza wa zaidi ya milioni 500, si ndio?
Ndio.
Na tunaenda huko kuangalia. Mimi nikusihi sana, fanya kazi kwa spidi, weka mafundi wa kutosha. Hawa ambao nawaona hawa, sina uhakika kama siku zote wako hapa au wamekuja leo kwa sababu mimi nipo. Ni matarajio yangu kwamba mradi huu ukamilike kwa wakati.
Kisha mkandarasi huyo akapewa muda wa miezi 7 kuhakikisha mradi huo unaanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
Niliwaita wakandarasi wote mnaotekeleza miradi ya maji wilaya ya Bariadi kupitia halmashauri zake zote mbili, niliwaambia swala la time frame hatuta compromise. Yaani usije ukajichelewesha hapa afu ukajua kwamba mtaenda mtakaa na wahusika utaongezewa muda. Hakuna muda utakaoongezeka. Kwa muda uliopewa wa miezi 7, maji yanatakiwa yatoke ndani ya miezi 7 kweli. Unafanyaje? Mimi sijui. Mimi unitafute pale utakaponiambia kwamba umefanya kazi, ume raise certificate kwa ajili ya malipo, kuna mkwamo kwenye kukulipa. Hapo nitakuelewa. Lakini nje ya hapo, tekeleza wajibu wako.
Mara baada ya kutembelea miradi yote, mkuu huyo wa wilaya akatoa onyo kali kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji katika wilaya ya Bariadi.
Jukumu letu ni moja, ni kuhakikisha tunasimamia miradi hii ikamilike kwa wakati, wananchi wapate huduma ya maji, lakini tukisisitiza kwamba hakutakuwa na nyongeza ya muda kwenye kutekeleza miradi hii. Kama mkataba umesainiwa kwamba mradi utekelezwe ndani ya miezi 7, ni matarajio yetu itakapofika miezi 7 hiyo imetimia, kwa maana ya mwezi Julai mwaka huu, wananchi waanze kupata huduma ya maji na mradi huo umekamilika kwa viwango na kwa ubora.
Je, wananchi wamepokea vipi miradi hiyo ya maji?
Tulikuwa tunateseka kweli na ndoo kufuata maji mbali, sasa hivi tuna raha, maji yamesogea karibu. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutusaidia hili. Tulikuwa tunahangaika sana maji ya kufuata bwabwani, maji machafu, sasa hivi tunahitaji tutumie maji safi. Tunamshukuru sana mama kwa elimu hii.
Wanawake tulikuwa tunahangaika sana kuchota maji, tulikuwa tunaamka saa 10 tunaacha waume zetu wamelala, tunahangaika tunaenda maji kufuata mpaka saa 6 tunarudi. Pia sasa hivi tunashukuru sana umetuletea maji.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka mtaa wa Odimaswa kata ya Nyakabindi, kwa sababu shida ya maji wanawake wengi tulikuwa tunateseka.
Hasa ukanda huu tulikuwa tunateseka na shida hii ya maji, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea pesa na kutekeleza mradi huu ndani ya muda huu mchache ambao mradi unatekelezwa.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi.